Kosea ni binadamu, kwa hiki kilichotokea na stahili adhabu. Tatizo imani. Broken heart, broken heart, broken heart.
Karibu.
Asante dokta. Dokta, nimekuja, naomba unipime mimba, ujauzito yani.
Ujauzito. Okay. Unaitwa nani?
Naitwa Omaya.
Haya. Haya. Haya nani?
Omaya Deus.
Yes. Okay. Sawa. Okay. Zingatia nilivyokuambia. Kula matunda kwa wingi. Sawa. Epuka sana kufanya kazi ngumu ili kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya kumlea mtoto.
Sawa dokta.
Bwana Miraji, kwa nani hapa tunavyoona kwa vipimo vyetu, Inaonekana hauwezi ukazalisha.
Ndio. Unataka kuniambia hakuna miundombinu yoyote ambayo inaweza ikafanyika ili niweze kupata mtoto?
Hapa kwa jinsi ambavyo sisi hatuna msaada wa kukusaidia, Ila labda unaweza ukatumia njia mbadala, njia nyingine, lakini kwa sisi hapa tunaona hatuwezi.
Ndio. Lakini daktari, mbona mimi nimezaliwa nikiwa mzima na ni mwanaume ambaye nimekamilika. Sasa inawezekanaje hii? Inawezekanaje? Na labda unaweza ukanisaidiaje hapo? Hebu niambie daktari, unaweza ukanisaidiaje?
Majibu yanaonesha, yaani ndio maana nimekuambia kwamba tafuta njia mbadala, ila kwa sisi hospitali hatuwezi.
Mrefu. Na kitu kizuri sana nataka nikwambie. Njoo kae kidogo.
Kitu gani kwa mfano?
Njoo bwana ukae nikwambie. Njoo kae hapa. Unajua na furaha sana leo. Leo na furaha. Leo na furaha sana. Yaani kile kilio cha muda mrefu cha watu wengi, kuanzia wewe, mama, hata mimi pia. Mungu leo amejibu. Yaani leo nina hiyo furaha haijawahi tokea tangu, yaani kati ya siku zote ambazo nishawahi kuwa na furaha, leo nina furaha sana sana yani. Hebu shika hapo. Umesikia? Umesikia? Mungu amejibu maombi yetu. Mbona ufurahi bana? Eh? Mume wangu. Mke wako na mimba. Mume wangu bana. Mke wako na mimba. Mungu amejibu.
Hebu nisikilize kwanza. Nahisi kama yani sijakuelewa. Hebu umesema yani inawezekanaje?
Nilienda kupima na nikakutwa na mimba.
Na mimba? Okay, sawa. Sawa mke wangu. Sina mimba? Sawa. Nimefurahi pia kwa sababu ni kitu ambacho tulikuwa tumekusubiri kwa muda mrefu. Nimefurahi pia, lakini mwenyewe pia na zawadi yako. Sawa? Bwana nikakuletee na zawadi yako. Sijali mke wangu, sawa? Sasa mke wangu, nimefurahi kama nilivyokuambia. Nimefurahi sana. Najua kwamba umefanikiwa kushika ujauzito. Sasa basi, mambo sawa. Ya, mambo sawa. Fumba macho. Fumba macho, fumba macho, fumba macho. Fumba macho. Fumba macho.
Zawadi gani unataka kunipa?
Mimi nakupa zawadi nzuri kutokana na kitu ambacho umenitengeneza, kwa sababu hiki kitu umenitengeneza ni surprise, yani sikutarajia mke wangu. Fumba macho. Fumba macho. Fumba macho. Fumba macho. Hivyo hivyo.
Aliyeumbiwa kukosea ni binadamu. Kwa hiki kilichotokea na stahili adhabu.
Haya ndo malipo yako.
Tatizo imani yangu na mina wivu, kuhisaliwa mali yangu kumbe ni kubu.
Haya ndo malipo yako.
Natamani muda ungerudi nyuma, wala unikuombe msamaha, wenda ngepoa kwa amani.
Utanisamehe. Kwa sababu hata mimi
Ona hili jeraha.
Kupata mtoto. Maana ukaona utumie njia zako ili upate mtoto. Hivi wa aina gani? Wewe ni mwanamke wa design gani? Ni vitu vingapi nimekufanyia? Ni mara ngapi nimekuvumilia? Omaya, mbona uko hivi mke wangu? Nani kakubadilisha? Ni tamaa gani ambayo imekufanya? Sikuwa na namna. Sikuwa na namna. Siwezi nikakubali mbuzi nimfuge mwenyewe. Sawa. Alafu siku anachinjwa nisinywe hata mchuzi. Haiwezekani mke wangu. Haiwezekani. Na siwezi. Oh? Mtoto wetu. Mtoto wetu. Mtoto wetu. Unadhani sina akili? Unadhani mimi mpuuzi? Nina akili. Akili mke wangu. Ninapoumia mimi.
Kwa muda mrefu sana.
Ninapoumia mimi ni mara nusu ya unavyoumia wewe. Ni mara robo ya unavyoumia wewe. Ni mara theluthi ya unavyoumia wewe. Unadhani mimi sijielewi? Unadhani mimi sijielewi? Mimi ni bwege. Nimekufanyia kila kitu. Ulitaka nyumba nzuri, nimepambana, miraji nimekujengea. Kila kitu ulichohitaji ndani niliweka. Sijui TV, sijui kitanda, unakula vizuri, unalala vizuri.
Hello? Mr. Milaji. Unaongea na doctor hospitali hapa ya mkoani. Sasa samahani, nimekupigia simu, nimekutaka radhi. Majibu ambayo tuliokupatia yalikuwa hayako sahihi.
Hapo majibu ambayo tuliokupatia sio sahihi, lakini majibu yako tumekuchanganyia na mtu, lakini majibu yako wewe ni mzima kabisa, usiwe na mashaka Mr. Milayo.
Nilipoipokea simu nami tayari nishatoa na hukumu. Daktari akasema sorry, I'm sorry. Ni mistake, yale majibu nilokugea is not for you. Ni mistake, I'm sorry, is not for you. Broken heart, broken heart, broken heart. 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 Ah, ah. Aliambiwa kukosea ni binadamu, kwa hiki kilichotokea na stahili adhabu. Tatizo imani yangu na mina wivu, kuhisaliwa mali yangu kumbe ni kuku. Natamani muda ungerudi nyuma, wala unikuombe msamaha, wenda ngepoa kwa amani. Ona hili jeraha taliuguzana nani? Umeniachia bara moyoni sina amani. Ona hili jeraha taliuguzana nani? Umeniachia bara moyoni sina amani. Hey, broken heart, broken heart, broken heart. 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 Nilipoipokea simu nami tayari nishatoa na hukumu. Daktari akasema sorry.